Nimeamua kukufanyia kidogo mambo ya ugali ugali nini. Safi sana. Unajua sio kila siku kwa masuala ya ugali ubwabwa nini. Ndio kama vibaya sana.
Edita anataka ugali.
Anaiba mzungu mzungu naye. Ile ndio jibu langu mwenyewe ndio ugali ugali. Nilikuwa naongea na mwalimu wako jana. Ameniambia good sana. Umefanya vizuri. Na nimuuliza vipi, asema yani sasa hivi yani kwenye tatu bora tu hapa. Atoke hapa. Nikasema vizuri sana. Kwa hiyo naomba pambana. Pambana kweli.
Lakini baba, mbona kama Edita kuna vitu nampendelea sana. Na isitoshe mimi nishazungumza sana na wewe kuhusu swala langu. Kila siku umekuwa ni mtu tu wa kuniambia kwamba utakuja utanipa majibu, utanipa majibu. Sijui utalifanya, unalifanyia kazi. Lakini mpaka leo sioni mwangaza wowote. Na isitoshe bado pia hapa silisikii kabisa kulizungumzia. Hii ipo vipi? Au mimi swala langu halina maana sana kwamba la Edita ndio lina msingi kuliko la kwangu au ipo vipi?
Nadhani mimi ni baba yako. Na usijisikie mnyonge. Umeelewa eh? Nadhani kila kitu kinakuwa kwa hatua. Niko na dada yako. Zoezi lake na maana baadaye akienda shule tu. Nadhani hatua itakayofuata ni kwa ajili yako. Na usiwe na wasiwasi sana kwa sababu nina watu wangu wa karibu ambao wanashughulikia hilo swala. Nikimaliza tu issue ya huyu basi nikuambia sasa bwana mimi niko tayari. Kwa hiyo tayari nimeshakuwa kwa sasa. Wewe usihofu.
Hapana mama. Huo ni ubinafsi. Kwani si ungeweza tu kushughulikia yote mawili? Unajua fika huyu kijana yupo muda mrefu hapa nyumbani. Hana shughuli yoyote ile ya kufanya. Hivi atakaa mpaka lini hapa?
Mke wangu, nisingependa uzuie kauli kama hizo kwa sababu isionekane kama mimi labda nina upendeleo upande mmoja. Hapana. Hao wote ni watoto wangu. Huyu anatakiwa kusoma, alafu ana muda maalum. Huyu issue yake nishakwambia kwamba kuna watu alishazungumza nao. Ina maana muda wote tu atakapokwenda shule ni kuwapigia tu sasa okay. Sasa sitaki naenda. Kwa sababu huyu ana tarehe maalum, lakini huyu muda unajua hana tarehe maalum. Yaani mambo yote mimi nitayashughulikia, wala usihofu.
Vumilia, atakaa sawa.
Niko.
Mimi naona kama tayari nishashindwa.
Ndio mbona bado ghafla.
Jessica mume wangu ameachwa na mume wake.
Shauri wako unajua.
Kikweli hata sielewi, nahisi kuchanganyikiwa. Imekuwa kila siku matatizo yake. Nimechoka unajua. Naomba unisaidie mwanangu. Tumchukue Jessica basi hata tukae naye hapa ndani.
Unalozungumza uko sahihi. Lakini kumbuka Jessica tulishamchukua awamu ya kwanza alipokuwa na mume wake. Tukakaa naye hapa. Kilichotokea unajua kila kitu. Sasa leo ukiniambia kwamba tukamchukue Jessica tuje naye tena hapa. Ni kweli na kwa nahisi kwamba nikikataa utaona kama mume wangu mimi amekataa, ndugu zangu hawataki, lakini angalia kilichotokea.
Ni kweli mara kwanza ilikuwa hajamwacha. Lakini sasa hivi amemwacha kabisa. Mimi sasa hivi wameachana kwa ugomvi mkubwa sana. Sijui na wakati gani ndugu wangu sasa hivi.
Sasa sikia nikwambie. Changamoto zote hizo tunapita sisi, tupitia sisi.
Jessica ni ndugu yetu sisi. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, tulia. Tutafanya maarifa, Jessica atakuja hapa.
Kweli wangu.
Jessica hana pa kwenda, kwake ni hapa.
Asante sana mume wangu kwa kunisaidia.
Basi huyo ndo hofu kula. Yaani kula kabisa jina basi. Jessica atakuja hapa na maisha yake yataendelea.
Niambie mdogo wangu.
Kaka, mimi siku mbili hata mama simuelewi. Yaani maana pata na jambo langu kuna kumwambia nashindwa, naogopa.
Unajua nini Edita? Hata mimi pia naona mama yuko tofauti kwa sasa hivi. Na sijajua shida ni nini au kuna sababu gani ya yeye kuwa hivyo. Ila kitu kimoja mimi nikwambie au nikutoe hofu. Unajua wale ni wazazi wetu. Sawa. Na kama wazazi wetu wao ndo wameanza kuliona jua. Sidhani kama sisi tena tunaanza kupoteza muda kudiscuss kuwahusu wao. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Labda itokee wewe au mimi mmoja wapo labda ana changamoto, alafu mama au baba anakuja na tuona katika hali hiyo, basi wao ndo wanapaswa waumize kichwa kuhusu sisi. Cha kufanya tu hayo mambo tuachane nayo. Sawa, hivyo vitu tuachane navyo kwa sasa hivi. Yaani labda wewe kwa sasa hivi ujadili kuhusu masomo yako na mimi labda nijadili kuhusu ndoto zangu za kwenda jeshini. Ila masuala ya wazazi mimi naona tuachane nayo tu. Tuachie wao wenyewe, watamalizana wao wenyewe.
Aya. Ila mimi kiukweli simuelewi kabisa.
Wewe usijali mdogo wangu. Kuwa huru sawa? Fresh basi mimi nipo hapa na poa poa.
Mke wangu. Mimi naenda zangu.
Sawa.
Sawa, lakini naona mbona kama hauko sawa. Kulikoni?
Kiukweli mume wangu sina furaha kabisa. Kila nikimwaza mdogo wangu, yaani sina amani kiukweli.
Sasa mke wangu, mbona kuna majambo tunayarudia kama matangazo ya vifo? Eh? Swala mdogo wetu tushazungumza jana, tumelizungumza limeisha. Na mimi nimeshazungumza kwamba hilo swala limekwisha. Eh? Mdogo wako atafika hapa. Na nadhani kama siku mbili tatu, hebu wasiliana naye tumtumie nauli. Sawa? Tumtumie nauli aje. Kama shida ni hiyo, nasema hilo limeisha. Au kuna lingine?
Asante sana mume wangu.
Sasa kumbe unakaa roho juu kila wakati unanyongoa watoto tunarudia neno moja kama matangazo ya vifo. Haiwezekani. Sawa? Kuwa huru basi.
Asante.
Da, ila ndugu yangu we miausho. Maana kumbuka zamani mavarangati yako ulikuwa unayafanya sio poa. Yaani umetisha kinoma. Sasa nimekumbuka kitu. Vipi mzee wako alikuwa anakugusia mambo ya kwenda depo? Hatima yake nini au umefikia wapi?
Unajua nini mdogo wangu kurupuka? Yaani mimi mwanangu maisha ya depo. Yaani mimi ndoto zangu ziko pale pale. Sijui unanielewa? Yaani mimi mpaka nahakikisha nakuwa mwanajeshi. Yaani swala la kuwa mwanajeshi mimi liko pale pale. Sawa? Yaani hizo ndoto kwangu mimi haziwezi kubadilika na hakuna mtu yote kuzibadilisha. Na hapa ninapokuambia mimi muda wowote yani mimi naingia depo.
Ila kwa mama mwanangu, kama umeamini ujeshi, mi baraka zangu zote nakupa kwako. Safari njema uendako. Alafu vipi sasa kuhusu ule kidemjao? Yaani namsemea Najma. Umefikia wapi?
Na hapa ninapokuambia mwanangu, yule mimi nataka nimbwage. Unajua ni kwa nini? Nilichokuja kugundua, yule manzi hana upendo wa dhati na mimi. Yaani yule demu yule mimi kwangu nahisi kama kafuata pesa, yani kwa sababu ananichukulia mimi wakishua namna gani vipi, si unajua.
Yaani kwamba muda wote, yani kitu chochote anachokihitaji mimi nampatia kwa wakati. Hasa anatumia udhaifu wangu, yani mimi nahisi kabisa yule mapenzi ya kweli na mimi hana. Kwa hiyo mimi ninachotaka sasa hivi ukifanya yule demu, oa, mimi yule demu mimi naachana naye kabisa.
Lakini ndugu yangu, mimi najua kabisa fika yule demu unampenda. Yaani kuna kipindi ulikuwa unalia mwenyewe ndani, unaweweseka kisa yule mpenzi. Vipi leo kirahisi tu unasema unamwacha? Shida nini yani? Kwa hiyo labda kaleta tamaa mbele.
Yaani hata kama utamkuta na mwamba mwingine, oa, pita kama mjui mwanangu. Unajua si watoto wa kishua mwanangu, tunaga mambo mengi ujue. Sisi tuna pesa, afu sisi tunatumiaga pesa. Alafu siku zote mwanangu, mtu mwenye pesa ongeagi sana. Pesa ndo inaongea, mwenyewe unaelewa mwanangu. Kwa hiyo mimi sitaki tena kuumiza kichwa kwa demu ambaye hajielewi. Yaani mimi kila kitu nampatia ujue yule demu. Yaani chochote anachotaka mimi nampatia tena kwa wakati. Lakini bado analetea mambo mengi. Kwa hiyo mimi ninachokifanya sasa hivi, mimi nabwagana naye tu.
Sawa, ila miangu macho. Ngoja nione mwisho wake ni nini.
Karibu mdogo wangu.
Asante dada, mimi nimekaribia. Dada, tumebadilika hivi? Kumependeza, tofauti hata na mwanzo nilivyokujaga. Makochi mmebadilisha. Dada, haya angekuwa kijijini kwetu, singelala ndani, ningelala tu humu. Kumependeza. Edita. Edita.
Mbona simu yako vipi?
Sasa simu yangu bibi na simu ya kwangu.
Bana sitaki sikupi sasa unatakaje?
Tutagombana ujue.
Utajua mwenyewe bwana. Mdogo.
Wow, mwanangu mzima?
Mzima
Za siku. Umekuwa ni dada sasa. Hongera jamani. Je, hujambo?
Karibu, si tupo.
Niambie mdogo wangu. Nyumbani wanasemaje? Peleka mizigo ndani.